Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, kipindi ambacho kwamba tulikuwa tunatarajia tunasubiria kwa hamu na shekhe wetu azimu ambaye kwamba tulikuwa tunamsubiria kwa hamu kubwa amekwisha wasili kwenye line. Sina hoja ila ningemkaribisha ndugu yetu Sheikh Musa Hakizimana kwa jina maarufu Moji aweze kumkaribisha shekhe wetu. Fadhal Sheikh.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala sayyidi al-Mustafa. Amma ba'd, ndugu Waislamu ambao wanapatikana katika kipindi hichi cha Halaqah, ambao wengi wetu ni kutoka katika nchi ya Marekani, Kanada na Ulaya, na tukiangalia wengi tunaona kidogo wametoka upande wa Asia kumsikiliza Sheikh Maalim John. Kwa kifupi ni kwamba Maalim John ni shekhe miongoni mwa mashekhe wa Burundi ambao ni maarufu sana. Ningewapeni kwa kirefu lakini muda hautoturuhusu. Ni kwamba elimu yake kubwa kubwa kabisa kaipata hapo hapo Burundi, ndio kubwa kabisa yani. Ni mshekhe miongoni mwa mashekhe ambao kasoma na mashekhe tu wengi ambao tunawafahamu, wakina Shekhe Acheni, wakina Shekhe Kudra. Na ni kwamba elimu yake naweza kusema kama vile kairithi kwa baba yake, kwa sababu baba yake mwenyewe Mzee John alikuwa ni shekhe mkubwa na mwalimu wa Qur'ani, na hasa hasa nafasi ambapo alikuwa akifundisha ni nafasi ambapo anajulikana kwa jina la Kibi au Kasaswe huko Kongo, na nafasi ambapo anajulikana ni kijiji ambapo kinajulikana kwa jina la Baraka. Kwa hiyo elimu yake hii ni kwamba naweza kusema kama kairithi kutoka kwa mzee wake, na ni jambo lizuri na jambo la kheri kuona mtu anarithi jambo la kheri, tena kurithi kwa baba. Kwa hiyo Maalim John anapatikana nafasi anapoishi ni hapo Kanyosha kama sikusahau, na msikiti mkuu ambao ndio msikiti wake ambao yeye mwenyewe amekuwa ni kamanda hapo kwa muda mrefu ni msikiti ule wa Nyakabiga. Unapofika Bujumbura, ukimpata yule kijana ambaye anamuita taxi velo, mtu yoyote yule kinga taxi, ukisema kwa Maalim John basi hauna kujieleza adrese, ikiwa ni kwake au msikitini watakupeleka. Kwa hiyo ni shekhe miongoni mwa mashekhe wakubwa mahodari ambao wanaitumikia dini ya Kiislamu, ambao wanayofanya kazi ya Mwenyezi Mungu kwa bidii, ambao ni maarufu kabisa mjini kushinda hata wale mashekhe ambao tulikuwa tunawafahamu ni vigogo zaidi. Kwa hiyo kwa kifupi, yule ambaye atakayetaka kujua taarifa kwa kirefu naweza kumuomba baada ya Halaqah akatupigia, basi tukampa taarifa kwa kirefu. Hivyo sintokuwa na budi ya kupoteza muda, kwa kuwa naona watu walikuwa wanatupigia simu kuanzia jana juzi, huyu bwana ataingia. Acha ni mridhike na kiasi hichi, na tumkaribishe moja kwa moja Sheikh Abdi John katika laini zetu hapa Marekani, Ulaya na Kanada. Hivyo tunamkaribisha Sheikh Maalim John, waliyatafadhal mashkura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ushukuriwe daima, ufalme ni wako milele. Rehma na amani ziingie ndani ya kaburi ya mpenzi wa roho za umma, yule ambaye akitajwa watu hawakai kimya, yule ambaye akitajwa hata kama watu wangelikuwa wamefichama sehemu wanawindwa na adui, lakini akitajwa tu hilo jina, huyo mpenzi wa nafsi zetu, roho haziwezi kukaa kimya. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amani na radhi za Mungu zimmiminikie ndani ya kaburi yake, na si peke yake, na wote ambao waliojitolea muhanga na hata nafsi zao zikapotea kupigania na kuokoa Uislamu mpaka kwenye umefikia siku ya leo. Allah wasamee mauti wa Kiislamu na uwarehemu sehemu ambapo wamelala. Ndugu zangu Waislamu duniani, ni ndugu yenu, mwanafunzi wenu, kijana wenu, mdogo wenu ndani ya ulimwengu wa Uislamu. Njooni tukae chini tujifunze imani angalau muda mdogo sana.
Haya yalikuwa ni maneno ya mtume wetu Muhammad mara kwa mara akiwaita masahaba, na wao wakiitana wanasema taalau nu'minu walau saa, jamani tukae chini tutengeneze, tuchaji imani angalau muda mdogo. Mada yangu ya leo Waislamu, sawa na vile sintokale kuendelea kumshukuru Allah tabaraka wa taala, ambapo muda umefikia kwa Afrika, jua linaelekea kuzama. Huko ambapo mpo labda ni Marekani, mchana ndio ambao unaanza kushamiri. Wenzetu huko mbali labda Australia, wao wamekwisha aga usiku, pengine wanataka kuelekea mchana mwingine. Ni hivyo tu, hawezi kukosa kuabudiwa Allah daima. Embu itazame Al-Kaaba, utawaona wanazunguka waja wa Allah kwenye Swafa na Marwa, wako wanamuita Mwenyezi Mungu ambaye hasahauliki, na ndiyo mada ya leo, hasahauliki na hawezi kusahaulika Allah tabaraka wa taala. Bali watu wengi tu ndio labda tunafikiria kwa neno niliyoambiwa na ndugu yangu Sheikh Modi, akanambia sikusahau, ni kughafilika. Ni hivyo hivyo, zawadi aliyonipa nitaisimamia. Ni hapo tumeghafilika na Allah tabaraka wa taala tukamwacha. Anasema nini Mwenyezi Mungu katika Qur'ani? Wala takunu kallazina nasu llaha faansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Msimsahau Mwenyezi Mungu, akiwasahau Allah nyie mtakuwa watu waovu zaidi kabisa na hamtotambulika kwa Allah tabaraka wa taala. Si sifa yake Mwenyezi Mungu kutusahau. La taakhudhuhu sinatun wala naum, hasifiki Allah kwa kuchukuliwa na usingizi wala kusahau. Anatupenda na hata anafika kutaka tumkumbuke kila wakati, basi anamtuma hata mdudu mdogo tu anaingia kwenye jicho. Mtu ulikuwa unatembea barabarani unamuita yallah yallah yallah, basi anaona raha Mwenyezi Mungu, anatabasamu, anasema mja wangu ameniita kwenye uchungu. Na labda wakati mwingine unafika kujikwaa tu, umetembea kwa kwenye mguu, yallah yallah, unamwita Mwenyezi Mungu hata kama utachoka. Wakati mwingine kumwita Allah unaona hakuitiki, mwisho unabadili mama baba, lakini ni Allah tabaraka wa taala amekuzindua ili uweze kumuitika katika hayo. Ndio anakataa, anasema msimsahau Allah tabaraka wa taala. Huyu ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, anaitoa salamu kwenye sala yake, salamu kulia, maswahaba wamekaa nyuma, salamu kusoto, maswahaba wanageuka kulia, wanageuka kusoto, wakikamilisha sala yao. Aligeuka Mtume Muhammad akiwa nyuma yake mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, sahabu aljalilu Muadh ibn Jabal. Mtume alichukua mkono wake akaugonga kwenye kifua, kwenye bega la Muadhi. Alipokuwa anaupiga Muadhi anatigisika, akiutizama uso wa mtume, ana ishara tu ya kulipokea neno kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtazame Muadhi, umtazame mtume, ni lipi linalotaka kujiri kati ya hao wawili? Ndugu zangu Waislamu, Muadhi anadundika, mtume anamwambia ya Muadhi, wallahi inni la uhibbuka, ewe Muadhi, mimi nakupenda, nakupenda ewe Muadhi. Waislamu, kuambiwa na mtume nakupenda, kuambiwa na mtume na kupenda. Mtazame Muadhi, raha na furaha, macho yanazunguka, machozi kidogo. Kisha mtume akamwambia ewe Muadhi, uhusika, uhusika ya Muadhi, na kuhusia na kuhusia nini? Na haya ni maisha waliishi wacha Mungu, kuhusiana kila wakati, kupeana nasaha kila wakati. Mtume akamwambia ewe Muadhi, la tadaanna, usiachi kabisa katika maisha yako kila baada ya kutoa salamu kuiomba dua hii kwa Allah tabaraka wa taala, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Mambo matatu ni zawadi, mwambie Allah nizawadie, aini ala dhikrika, Allah nizawadie kuwa na kukumbuka, nikutaje, nikupende Allah tabaraka wa taala. Hili ndio jambo la kwanza ambalo Mtume alimwambia Muadhi, amuombe Allah nijalie nikukumbuke.
Mambo yangu yote nikukumbuke, katika maisha yangu yote nikukumbuke. Wala dhikrullahi akbaru lau kanu ya'lamuna. Ndugu yangu, kumkumbuka Mwenyezi Mungu, kumtaja Allah, kuishi na Allah mna siri kubwa sana. Kama mngelijua hizo siri hatungemwacha Allah tabaraka wa taala. Akataja Mwenyezi Mungu, ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Ndugu zangu, katika kumpenda Mwenyezi Mungu, kumtaja sana Allah, roho zitatulia, magonjwa yatapotea, umaskini utakimbia, nuru itatujalia. Wadhakirina Allah kathira wadhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima. Allah amesema mnaompenda na kumkumbuka sana Allah, mkamtaja mkamuweka, tumvae Mwenyezi Mungu. Waislamu tukae na Allah, damu yetu iwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaiona raha ya dunia, utaona utamu wa kuishi katika ardhi ya Allah tabaraka wa taala. Musa Kalimullah anamuuliza, ya Rabbi, Mola wangu, mimi ni Musa, mimi ni Musa ulionisemeza ya Allah, ninakuomba Mwenyezi Mungu, vipi nitajua kama unanipenda? Ni wakati gani nitajua kama unampenda mja wako? Na ni sifa gani ya kujulisha kama hujampenda mja wako? Mungu anamjibu Musa, anamwambia, ewe Musa, utajua kama nakupenda kama nitakuzawadia we kunikumbuka kila wakati. Ukijikwaa, ya Allah, ukitaka kuingia chooni unamwita Allah, Allahumma inni a'udhu bika min alkhubuthi wal khaba'ith. Ukitoka chooni unamuita Allah, ghufranaka rabbana. Ukitaka kula unamsogeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siwezi kula bila Allah. Ukimaliza kula unamshukuru Allah. Umemaliza kula unatoa mbwebwe, unamshukuru Allah, alhamdulillah. Allah nakushukuru Mola wangu, nakushukuru. Ndugu yangu, unatoka nyumbani unamwambia kwanza Allah, waone makomando watakavyoteremka. Unaishi na Mwenyezi Mungu, umerudi ndani unamkumbuka Allah. Waktu swala, huyu ni wakati ibilisi aende mbali, unamsujudia Allah tabaraka wa taala. Hii nimepata kiasi gani? Amekupa Mwenyezi Mungu, amekupa ndugu yangu. Kumbuka ulikuwa hauna, lam yajidika yatiman faawa. Allah alikukuta hauna kitu chochote, akakusaidia Rabbul Izza. Ulikuwa wapi wewe? Ulikuwa wapi mpaka leo kwenye umefikia? Bila neema ya Mwenyezi Mungu na rehema yake ulikuwa wapi? Uliinua dua ukamlilia Allah, labda ulikuwa ndani ya kambi la wakimbizi ukisaidiwa mburuguri na mchele na mahindi, maisha dhalili. Uliziomba dua kwa udi na uvumba, labda Mungu akufikishe hapo ambapo upo leo. Labda ulikuwa sehemu ambayo hufikirii, ukawaaga ndugu zako siku moja, wanakushindikiza airport, wewe eti nakwenda niombeni dua, sijui kama nitapita pale. Visimamo vilikuwa ni virefu, swaumu za suna ulikuwa nazo, sadaka ulitoa kwa wingi, na mbuzi ulichinja wengi, ulimbembeleza Allah kwa wingi na Qur'ani, lakini Allah kakupa. Allah kakupa hapo ambapo upo leo wewe haukuwa umeandikiwa ovyo ovyo kuwepo, lakini Allah alikukadiria ulipomuomba, ukasimama ukambembeleza. Wewe umeondolewa watu maelfu na maelfu kwenye kambi za ukimbizi, taifa ambalo unalikumbuka wewe. Ulikuwa unaomba, anasema Allah, nilikukuta hauna kitu nikakupa. Ulikuwa unaomba, ulikuwa hauna hadhi, ulikuwa hauna, ulimuahidi nini Allah? Allah ukinisaidia nikaondoka nikafika ardhi fulani, Allah ukinisaidia mpango wangu ukawa mzuri, nitafanya hivi, nitafanya hivi, itakuwa hivi, nitakokota hivi. Wewe mwenyewe nafsi yako, bali linsanu ala nafsihi basira, roho yako mwenyewe unaiona kipi ulichokuwa ukimwahidi Mungu na hali uliyokuwa nayo kabla, ukiwa umepauka, ukiwa umechoka, riziki haienei tumboni, mfukoni hakuna noti ya jeuri, afya yako inayumba, ulikuwa na hali ngumu. Umewaacha wangapi nyuma na wangapi bado wanalia? Ndugu yangu, mkumbuke Allah, wapi alikutoa na leo uko wapi, na uliahidi nini? Ikiwa Uislamu unalia, Uislamu unalia, na Moja atakayokuuliza Rabbul Izza yaumul Qiyama, atakuuliza ulifanya nini, matendo yako utaonesha, lakini atakuuliza Uislamu uliouacha vipi? Anasema Allah, wa minhum man ahada Allah la in atana lanasaddaqana, miongoni mwenu mlimuahidi Mwenyezi Mungu mkasema akiwasaidizeni, akikupeni, akikufungulieni mtatekeleza mazuri. Hutopokea 100 ila utatoa 2, hutopokea 1000 ila utatoa 10. Ni ahadi mlimuahidi Allah, tutautetea Uislamu, tutafanya hivi na hivi. Falamma atahum bakhilu bihi, Mungu amekupeni sasa, mmekuwa na porojo, mmekuwa wengine mmemsahau. Bakhilu bihi, mmemwona hafai Mwenyezi Mungu na mmemweka nyuma. Tumkumbuke Allah, tumjue Allah ana uwezo wa kuweka virusi yoyote ndani ya mwili akamaliza yale yote ambayo labda binadamu uliyafikiria. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dunia, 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 cha thamani ni Mwenyezi Mungu. Ewe dunia, dunia, asisahauliki Allah. Majumba ni marefu, magari ya fahari, lakini umri ni 60, umri ni 70, haizidi. Tutatoweka sote, tunakwenda kwa nani? Tunakwenda kwa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, ni dunia, tuliahidi nini na tulipopata tumefanza nini? Falamma atahum bakhilu bihi, Mungu alipotupa sasa tumekuwa na akili ndefu, ukiambiwa unaleta hoja. Tumemkataa Mwenyezi Mungu na ibada wengine hatumsujudi Allah. Tumemwona Mungu hafai. Tizama ndani ya nyumba yako, friji leo imejaa ni pombe, wakati hukuzaliwa leo unazinywa wewe, wala haujali. Unathubutu kufungua mdomo huko ambapo ulipo na kudai kuwa Mungu huku hayupo, huku hastahiki. Wewe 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 adui, wewe Mungu anakusikia, asikuchukulia hatua. Wewe muogope Mwenyezi Mungu. Tizama wewe dada, tizama wewe dada, mavazi yaliyokuwa nyumbani yalivaliwa ya kumjua Allah. Leo tizama huko kwenye kaptula. Leo akikwambia kaka yako, unamwambia hakuna mtu aliyemchangia mwingine kwa haya. Wewe muogope Allah, muogope Allah, mwokope Allah tabaraka wa taala. Anamwambia Mtume Muhammad, wa umli lahum inna kaidi matin, wakishindana waache, lakini iko siku nitawachukulia hatua mimi Allah tabaraka wa taala. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimuna, wewe usidhani Mungu ameghafilika kwa yale ambayo huko unamfanzia Allah. Amekutoa mbali na amekupa mengi, amekutukuza na akakupa yale ambayo mengi uliyotaraji. Leo unakataa kumsujudia Allah. Wewe leo unaleta hoja, hakuna namna ya kuswali, hakuna namna, sina wakati, mzungu kanisimamia, siwezi kuswali, mzungu hanipi wakati. Wewe tizama, tizama. Leo unaniambia hakuna wakati wa kumsujudia Allah, lakini haja kubwa ikikubana, kuna wakati wa kwenda chooni. Choo umeithamanisha zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe anakuona Mwenyezi Mungu, anakuona Mungu, anakuona wewe, Allah anakuona. Nahum yakiduna kaida, mnajaribu kufanya vitimbi, wa akidu kaida. Mungu anasema yeye ana vitimbi vikubwa sana. Fala tahsabanna Allaha ghafilan, msidhani Mungu ameghafilika. Falamma atahum bakhilu bi, Mungu alipokupeni hizo neema zote, leo mmemkoroga, mmemgeuka. Faaqabahum nifaqan, Mungu amepiga kashe kwenye roho zenu za unafiki. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin, miongoni mwenu mnasema tumemwamini Allah, si ndo tunamjua na siku ya Kiyama, kumbe imani iko mbali. Yukhadi'una Allah walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Mnadai kumdanganya Allah na kujidanganya imani, mnadanganya nafsi zenu wala hamjui. Mjueni Mwenyezi Mungu. Dunia, dunia, kumbuka Na ukumbuke mengi aliyokufanyia Allah bila kukusahau, na mpaka leo anakufanzia Mwenyezi Mungu. Kwa nini umsahau Allah tabaraka wa taala? Kwa nini umpuuze Mwenyezi Mungu? Kwa nini ughafilike? Kwa nini ughafilike juu ya mambo ya Allah? Itawale nafsi yako, waqad aflaha man zakkaha waqad khaba man dassaha. Izidie nafsi yako, irudishe kwenye laini yake, irudishe. Wangapi ambao labda walililia wawe kama wewe, lakini Mungu hakuwapa kama wewe. Labda walikuwa na akili zaidi ya zako, wakawa na busara na ujanja zaidi ya wewe, lakini Allah aliwatuliza sehemu akakufungulia wewe. Hakukufungulia wewe tu bure. Ayahsabu al-insanu an yutraka suda alam yakun nutfatan min maniyyin yumna. Binadamu, nadhani Mungu atakuacha tu akili yako na lojiki yako uamue na mawazo yako. Jitazame kifua chako, tizama neema zako. Lipi umempa Mungu kama atakuita leo? Lipi umemfikiria Mungu kama atakuuliza kesho? Lipi umemchokea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Lipi unamuwakilishia Mwenyezi Mungu katika ardhi? Ona haya na hiyo friji, ona haya imejaa haramu, wewe ondoa hivyo, umkumbuke Allah. Ona haya, hiyo nyumba unaingia ina mambo ya haramu, sio ya kwako. Muonee haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uiheshimu ndoa yako, ukokote Qur'ani iliyokuwa amri. Wewe dada unavunja ndoa leo kudai umepewa haki na mataifa ya kikafiri, unaisahau haki ya Allah. Arrijalu qawwamuna 'ala nisa, mwanaume ndio anaheshima. Wewe wanakwambia wewe ndio uwe juu ya mwanamke, unakubali. Umeyatoa wapi wewe dada yangu? Atakuuliza Allah. Hakuwa nayo Bi Khadija hayo, hakuwa nayo Bi Aisha wala wakeze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe unaileta kabisa. Amechoka mwanaume, anakutoa mbali, na pengine kakutoa mbali huko kwenu, anakufikisha hapo, unageuka. Atakuuliza Allah, umemsahau ukazisahau amri zake, Qurani umeiweka nyuma. Anasema Allah, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Ukiipuuza Qurani utachoka, na hizo neema ambazo unazitafuta zitakuchosha, na mwisho Allah atakuweka katika wale waliokuwa dhalili. Wanahshuruhu yauma alqiyama a'ma, atakufufua siku ya kiyama hauoni, utalia. Atakwambia kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa, aya zangu hivyo ndio zilikujia, fanasitaha, ukanisahau ukazisahau, na leo unasahaulika. Alyauma tujzauna, leo unalipo malipo yako mabaya. Wewe dada, wasia wangu, acha kumsahau Allah. Wewe kaka, acha kumsahau Allah. Kumsahau Allah ni hiyo ndoa hiyo ya Kiislamu, hayo malezi ya watoto yao ya Kiislamu, hiyo nyumba iwe ya Uislamu, aingie Mwenyezi Mungu ndani ya nyumba hii. Mwite Mwenyezi Mungu aingie ndani ya nyumba hiyo, ifunguliwe Qur'ani uone nuru. Huyo ni hakuna zaidi ya haki. Famadha ba'da alhaqi illa dhalala. Wewe unafikiria nini kama hautaki haki? Hakuna baada ya haki isipokuwa kuangamia, isipokuwa kupotea. Ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dunia leo inaondoka inakuja kesho, leo inaondoka inakuja kesho, leo inaondoka inakuja kesho. Anahusia Allah, anasema ya alladhina amanu taqullah waltanzur nafsum ma qaddamat lighadi wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun. Enyi dunia, enyi waaminifu, muogopeni Mwenyezi Mungu, muogope. Ishawishi nafsi yako, ishauri nafsi yako, umuogope Allah na utazame kitachokusaidia kesho. Hapa tunapita, tumuogope Allah. Ana habari ya yote, anakutazama unarukaruka tu, huwezi kueneza meta 3 ya urefu, anakutazama, hautapima toni ya kilo, anakutazama, hautamaliza mbuzi mezani wewe, anakutazama Allah. Muda mfupi unakwenda kulala, unatimka unakwenda kulala, unamsogelea na umri unakwenda. Leo ukatazama ndani ya kioo, acha kumsahau Mwenyezi Mungu, uso umeanza kukunjama, ule umri ulikuwa nao sio ambao unao leo, sauti imebadilika na nguvu zinaanza kuporomoka. Na wangapi umekwisha waagiza kaburini? Nani hajazika? Nani? Kaa ufikirie, baba yuko wapi? Fikiria.
Aidha mama yuko wapi, au kaka yuko wapi, au babu na bibi wako, aidha rafiki yuko wapi? Waza ufikirie, ndugu yangu, mkumbuke Allah. Wangapi bado wanasaidiwa mahindi na michele katika kambi za wakimbizi, na wao wanainua dua, wanasema tuwe kama wale. We unasemaje kama ukimsahau Allah akikuchukulia hatua? Inna batsha rabbika la shadidu, hasira ya Mola wako ni kali sana. Ishi na Mwenyezi Mungu. Ndio wasia huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anampa Muadh ibn Jabali alipokuwa akimgonga, anamwambia ya Muadh, Allahumma a'inni ala dhikrika, Mungu nizawadie sana mambo matatu. Ya kwanza, Allah nakuomba nikukumbuke, nikutaje, nikae na wewe Allah tabaraka wa taala, nikupende Mola wangu zaidi ya kila kitu. Akataja Allah akasema, wala dhikrullahi akbar, kumkumbuka Mwenyezi Mungu ni kitu kikubwa kwa kila jambo lako. Kichwa chako ukakiweka chini, amri ya Mwenyezi Mungu ukaweka mbele, na ndio wasia wa Mtume juzi kwenye Arafa, hija yake akiongoza maelfu ya maswahaba. Alipokuwa akihutubia Arafa, alimaliza hutuba yake anauita umma, ayuhannas, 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 ewe dunia, ewe dunia, taraktu fikum shay'aini ma in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di abada, ewe dunia, na waachieni vizito viwili, mkivikamata hakuna tabu duniani. Kitab Allahi wa sunnati, kitabu Qur'ani takatifu na hadithi Qur'ani. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hi aqwam, hii Qur'ani ndio inaongoza. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, hichi ndio kitabu hakina shaka, na ndiyo katalogi ya mweye mtakaomtaka Allah tabaraka wa taala. Fabiayi hadithin ba'dahu yu'minuna, muambiwe aje na zaidi ya haya mnataka muambiwe kitu gani ndiyo mtamuamini Allah tabaraka wa taala? Waja wa Allah, yote aliyoyatekeleza Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala yalikuwa na faida na yana lengo. Anatembea mcha Mungu mmoja, lakini bado anamtafuta Allah tabaraka wa taala. Hapa alipokaa Waislamu, hapa kuna mti ambao unapepea upepo mzuri sana. Amechoka mcha Mungu, akasema acha nilale. Alipopumzika chini ya mti, kumbe ni mti mnene sana, una mizambarao juu. Mizambarao ni mbegu ndogo ndogo sana, ndogo ndogo sana zenye ziko juu. Alipoziona zile mbegu, hapa alipolala mcha Mungu kuna majani ya maboga, maboga yanaotea kwenye majani dhaifu, na maboga ni makubwa. Akayatazama maboga, kwa nini yameanguka chini? Akatazama juu, akaona mti wa zambarao, akawa na khiana, akasema Allah, na kujua na kutukuza, lakini ningejaribu kukosoa Mungu na kukosoa na mimi kama kiumbe dhaifu. Binadamu anasikia mbali, labda kwa sababu ya neema, labda kwa sababu ya masomo, labda kwa sababu ya kutembea, labda kwa sababu ya majumba marefu marefu ambayo labda tunayaona, na wewe unaona akili yako ni ndefu. Sasa ujanja unao. Kama huyu akamkosoa Allah, akafikiria akasema, Mungu, haya maboga ungeyaweka juu kwenye huyu mti wa zambarao ndo yangebebwa, alafu zambarao ungeziweka kwa haya majani madogo madogo. Hii ni dhulma Mwenyezi Mungu. Allahu akbar, tusimsahau Allah, na yote Arrahmani ni huruma kwetu. Baada ya muda usingizi ukampitia, amelala machale, Mungu akaleta upepo, usingizi ukampitia, ikateremka zambarao moja ikatoka juu ya ule mti ikamwangukia usoni, akashtuka. Aliposhtuka Mungu anampa jibu, anasema hapana, Allahu akbar, wewe Mungu ni mkubwa, kama haya maboga ndo ungeweka juu, zambarau ikawa chini, alafu upepo huyu ukaja hivi, likaanguka boga na hisabu. Nyie hamfikirii kukumbuka kama tutafanyiwa control kesho, mwe hamuoni.
Mwe mnaona tunamalizia hapa. Wakadhabu biayatina kidhaba, na mpaka leo mnapinga tena, mnakataa Qur'ani, mnapinga kabisa na jeuri. Unaleta rai mbele ya Qur'ani, wewe unaleta rai mbele ya Qur'ani. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, Allah anasema na kila kitu tumekiandikia sheria, kila kitu. Ukikataa sheria hiyo umekuwa dhalim. Fadhuqu falan nazidakum illa adhaba, onjeni ndani ya jahannama, hakuna ambacho kitazidi kwenu ila hasira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haitoweza ndugu zangu, acheni kumsahau, kughafilika juu ya Mwenyezi Mungu. Miili yetu haiwezi kuvumilia adhabu ya kaburi na joto, haiwezi miili yetu. Mbu kunguni wanaisumbua, itakuwaje adhabu ya kaburi? Ndugu zangu, miili yetu haitovumilia upweke wa ndani ya kaburi. Saa hizi tumeanza safari, hatutoweza kuvumilia, miili yetu haitoweza kuvumilia moto wa jahannam. Illa man ata Allaha biqalbin salim, labda kama utamsogelea Mwenyezi Mungu na usalama wa roho na akili, lakini kinyume na hivyo miili yetu haiwezi kuvumilia. Rejeeni kwa Mwenyezi Mungu. Kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, enyi ambao mmefanya mengi mabaya, enyi ambao mmeendelea kufanya mabaya, msikati tamaa. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, turejee kwa Allah atatusamehe. Chukua dhikri yako, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Chukua dhikri yako, muite Mwenyezi Mungu, mkumbuke Allah na kukumbuka. Allah, ni kweli una mengi ulinifanyia. Allah, ni kweli una mengi ulinitekelezea. Allah, wewe ndiyo Mola wangu, ni akili yangu mbovu, lakini nakutaka. Tumwite Allah, tumwite Allah, tukae na Mwenyezi Mungu, tuone utamu wa Allah tabaraka wa taala, aliyemjibu Musa akamwambia, kama sikutaki mja wangu, ninakufanya usahau kunikumbuka mimi, hapo sina shida na wewe. Tusiwe kama hao. Kama nakutaka mja wangu, nitakufanya unikumbuke kila wakati. Ndugu zangu, tumsogelee Allah, atufanzie, tumjue, tumsogelee, tumkimbilie kwa hali yoyote. Hapo tutakuwa chini ya nuru ya dunia na akhera. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun. Anasema Allah, hakika nyie ambao mumemkubali Mwenyezi Mungu mkakaa naye mkawa na msimamo, malaika watatoka mabodigadi kutoka mbinguni, watakaa na nyie, wanasema msihuzuniki wala msiwi na tabu. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, sisi tunawajibika kuishi na nyie duniani na akhira. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un, kwa sababu mmemwita Mungu mtapewa chenye nafsi zenu zinataka, ikiwa duniani ikiwa akhira. Nuzulan min ghafurir rahim, huko akhira mtakaribishwa sehemu ambayo Mungu ameuleta msamaha wake. Ndugu zangu, huyu ni ujumbe. Inna hadhihi tadhkira, hii ndiyo barua yangu ya leo. Faman shaa dhakara, kama ukitaka rejea umkumbuke. Faman shaa dhakara, kama ukitaka mkumbuke Mwenyezi Mungu. Sayadhakaru man yakhsha, atakumbuka, atamkumbuka Mungu mwenye kuokopa. Wayatajannabuha al-ashqa, kisha akishamkumbuka Mungu atajiweka mbali na mabaya yote. Alladhi yasila an-nar al-kubra, ambayo yatakufanya wewe ukaupate moto mkali. Thumma la yamutu fiha wala yahya, katika moto huyo hautokufa wala hautopata uzima. Qad aflaha man tazakka, utafaulu wewe ambaye utatakasa nafsi yako. Wa dhakara sma rabbihi fasalla, na ukamkumbuka Mola wako, ukakumbuka jina la utukufu wa Mola wako, na ishara ya kuonesha umemkumbuka Allah, ukaelekea kwenye mswala, ukashikamana na swala. Bal tuthiruna alhayata dunya, mbona nyie huko mmependa sana dunia kushindanishana, fulani anaichi na mimi hichi, mbona mmependa? Wal akhiratu khairun wa abqa, Mungu anawakumbusheni akhira ndo bora na ndo itabaki. Inna hadha la fi suhufi alula, na haya tuliyazungumza katika nyaraka za mwanzo, vitabu vya mwanzo, suhufi Ibrahima wa Musa, vitabu vya Ibrahima na Musa. Fabi ayi hadithin ba'dahu yu'minun, niongeze nini tena zaidi ya haya ndo mtaamini? Hii ni Qur'ani. Wewe ambaye haukuyaamini haya wala hayatakusaidia haya, fannaru takfika, moto wa jahannama ndo utakutosheleza. Allah tusamee makosa yetu, Allah tuhurumie sisi ni wakosefu. Allah tujalie tuishi na wewe daima usiku na mchana. Allah tuweke katika waja wako wema. Uwarehemu ndugu zetu waliotoweka katika makaburini kabla yetu. Uwarahisishie ndugu zetu wanaoishi mataifa mbalimbali duniani. Wafungulie kheri ya Rabbal Alamin na wajalie wakujue wakutukuze. Allah tuondolee matatizo katika mataifa yetu, uziwie vita na damu kuendelea zinamwaika. Allah utukuze Uislamu, udhalilishe ukafiri. Tuweke katika waja wako wema, utupe mauti na mwisho mwema, utupe mauti yenye mwisho mwema na mazishi matakatifu ya wacha Mungu. Allah utufufue nyuma ya bendera ya shahada na utukinge na jahannama. Allah utuzawadie pepo yako ya arhamar rahimin. Allah ipokee dua yetu ya Rabbi. Amin, amin, amin.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shukran Sheikh kwa waadhi huyo na usia wako mzuri ambao kwamba nategemea umetugusa sote, unatuhusu hasa kabisa, kwa maana sisi ndio ambao kwamba tulikuwa kwenye hayo matatizo na Mwenyezi Mungu ameweza kutukirimu kama ulivyotanguliza kwenye dawa yako. Vile vile tunamshukuru Allah na tunamkuombea kwake Allah aweze kukuzishia ilmu ambayo kwamba itaunufaisha umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Amin, amin. Amin, amin.
na kila balaa na ilmu ambayo kwamba isiyonufaisha.
Amin.
Tunazidi kuzitoa shukrani zetu kwako Shehe, kwanza kwa kuitika wito wetu na vile vile kutufikishia dawa hiyo bila
Amin. Ndiyo.
kwenda mbali. Ningependa tu kuomba kama unaweza kuturuhusu kutufungulia mlango wa masala ama uzidi kutuelimisha kwa wale ambao kwamba labda watakuwa kuna kitu ambacho kwamba hawakufahamu ama hawakuelewa vizuri, waweze kufafanukiwa zaidi. Sijui kama tuna muda huo.
Inshallah. Hakuna tabu, karibuni.
Na shukran Sheikh. Ndugu zangu, karibuni kwenye ala. Kama mna maswali yoyote, Sheikh ametukaribisha, na namba ambazo kwamba mnaweza mkazitumia ni namba zile zile za kawaida. Kuna namba 202 262 5134. Hiyo ni namba ya Sheikh Omar, ambayo ni 202 262 5134. Na kuna namba ya 512 627 7009. Hiyo ni namba yangu, unaweza ukatumia kwa kufungua laini yako ili uweze kuzungumza na shekhe ili uulize swali lako. 512 627 7009. Karibuni kwa maswali ili tuweze kumuuliza shekhe aweze kutufafanulia zaidi inshallah, tusimuelewi kinyume na alivyotarajia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kuna suala kutoka kwa ndugu Msaba kutoka maeneo ya Dallas. Karibu Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Assalamu wa rahmatullah.
Kwanza natoa shukrani nyingi sana kwa shekhe wangu, na furaha kubwa sana kumsikiza shekhe wangu, nyingi simsikii. Pia ningeomba Mwenyezi
Shukran, shukran.
Mungu amlipe kwa kila la kheri kwa yale ambayo ametufikishia leo na miaka yote ambayo katika ulingo wa dawa.
Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi.
Mimi kwanza nitaomba samahani, nimeingia kwenye line nimechelewa, sikufata mwanzo wa darasa, labda swala langu likawa liko nje ya mada. Ni swala ambayo nilikuwa nilifikiri toka Toka niliposikia na shekhe wako atakuwa kwenye halaka, basi sasa nikaanza kuliandaa. Sidhani kama taruhusiwa na wahusika hapo viongozi wa halaka kuuliza swali.
Hiyo ni Sheikh.
Halo?
Naam, unaweza kauliza.
Naam.
Bismillah. Sheikh, swali langu linahusu masuala ya mirathi. Jamii yetu ya Kiislamu wengi tunakutana na hili swala, na tunapozungumza na ndugu zetu ambao si wa Kiislamu, na kutokana na elimu yangu mimi kuwa labda inaweza kuwa ni ndogo na hilo swala, inakuwa basi mtu unajibu sema sisi Waislamu tunapoamrishwa na Mwenyezi Mungu kitu ama na Mtume tunafuata hivyo, hata kama hatuna maelezo zaidi. Swala lenyewe ni hili. Uislamu umetufunza kwamba mirathi mtoto wa kiume na mtoto wa kike hawagawiwi sawa sawa. Ikiwa kama mzazi utaamua kuwagawia sawa, kuna kosa? Na kutokana na Uislamu ulivyofunza wasigawiwi sawa sawa, kuna hikma gani iliyotumika hapo ili amri kama hiyo itolewe, wasigawiwi sawa kati ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume? Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Sijui kiongozi ananiruhusu kujibu au nisubiri tena?
Naam, karibu Sheikh.
Uislamu unazungumzia mirathi mtoto wa kiume na wa kike wasipewi sawasawa.
Ndiyo.
Na suala la kusema kama baba anaweza kuruhusiwa akawagawia watoto wake sawasawa, baba hawezi kugawa mirathi ya watoto naye hajafa. Mirathi inapatikana baba alikwishakufa, lakini baba anaweza kuwa hai akagawa mali yake, vitu vyake, akagawia watoto, ila kuna hesabu hawezi kuzidisha. Hawezi kumpa huyu mmoja vingi zaidi kuzidia mwingine kupindukia, haiwezekani. Alafu baba kama anaweza kuwa ameisha kufa, kama Uislamu unampa mirathi mtoto wa kiume vingi zaidi ya wa kike, manake Uislamu unamwambia yule mtoto wa kiume aichukue fasi ya baba yake kuwalea hawa watoto wa kike, asiwatupe. Lazima awalee. Wanaweza wakaolewa wakaachika, warudie kwa mikono yake kama vile yeye ndiyo baba yao. Ndio hikma Mwenyezi Mungu kumpa nguvu sana mtoto wa kiume ili awalee wadada zake, sababu watoto wa kike wanakuwa na nguvu moja, mtoto wa kiume anakuwa na nguvu mbili. Zile nguvu mbili azitumie kulea wale ambao baba yake amemwachia. Ndio hikma hiyo.
Na ikiwa kama mzazi kabla ya kufariki aliacha naandika huyo wasia, mimi nikifa leo, nikifa kesho, vitu vyangu kwa baina wanangu wa kike na wa kiume wagawiwe sawa sawa, na kuwa wamevunja sheria ama bado utakuwa haujavunja sheria?
Baada ya kufa marehemu, wasia mtu anaweza kuhusia, una hesabu maalum. Mtu anaweza kusema nikifa leo, nikifa kesho, huyu mtumishi wangu mumpe katika mali yangu, atapewa. Atapewa kabisa, 1/3 katika mali atapewa bila matatizo. Sawa. Mtu anaweza kuwa akifa akasema mimi nikifa leo, nikifa kesho, na usia mtoto wangu wa kike kwenye wasia wangu kwanza mumpe. Kwa hivyo atapewa kwenye wasia mtoto, kisha atapewa tena kwenye mirathi. Njia zote mbili zinawezekana. Awe tu alihusia, atapewa. Lakini mirathi ni kitu kinafanyika baada baba aliisha kufa. Wasia baba anaweza akahusia, alafu baada ya kufa, kwa mfano baba anaweza kuwa na nyumba zake tuseme tatu, ana watoto wawili, mwanaume na mwanamke. Akahusia akasema nikifa leo, nikifa kesho, na usia kwenye wasia wangu huyu mtoto wa kike mumpe. Sio tumpe eti kwenye mirathi, tumpe kwenye wasia, kwenye usia, tusimpe kwenye mirathi. Tunampa kwenye usia, tunachukua kitu wanaita katika lugha ya kielimu tarika. Vile vyenyewe aliacha baba, nyumba ameacha tatu, tunachukua nyumba moja tunampa mtoto wa kike. Zinabakia mbili, tunapita tena tunawarithisha kisheria. Mwanaume vyake mara mbili na mwanamke yake mara moja, tunamwongeza mtoto wa kike. Hiyo inawezekana. Muhimu, mtu anapokuwa amekufa mali yake ni mafungo matatu. Fungo la kwanza ni kumlipia madeni. Fungo la pili ni kumkabidhia wenyewe alihusia, na fungo la tatu ndio mirathi sasa inagawika iko. Sijui kama nimeeleweka vizuri Sheikh Msala.
Nilivyokuelewa ni kwamba hakuwezi kuwa usia kuhusikana na masuala ya mirathi, hilo halipo.
Unaweza kuwa usia baba angali hai akasema mimi nikifa leo nikifa kesho, huyu mtoto mfano nilimzaa nje ya ndoa, mumpe katika mali yangu. Sisi ule ni usia, na akishakufa na ule mtoto alizaliwa nyuma ya ndoa, tunampa ile usia wenyewe alisema.
Nachomaanisha ni kwamba akiwa huyu mwenye kuacha usia anaacha sana mirathi wagawieni sawa, ndio malengo ya swali langu. Ikiwa kama aliacha na usia na ni mirathi.
Mirathi anakuwa sio yeye mgawaji, mirathi inakuwa imegawiwa na Mwenyezi Mungu, ni iko katika Qurani, imegawiwa kisheria, yeye hawezi kuikataa. Lakini yeye anaweza kuwa ameisha kufa, hao wenye kurithi wakaridhiana, wakasema sisi hatutaki, sisi tunaridhiana hivi hivi, nampa dada yangu kwanza. Aliacha nyumba ngapi baba? Aliacha nyumba tatu, zote mimi namwelea dada yangu, mimi sina shida. Hiyo tunaweza kufanya bila matatizo.
Okay. Sawa sawa. Mwenyezi Mungu akulipe Sheikh.
Wale wenye kurithi wameridhiana wao, sio yeye baba ndo ameacha anatuonesha jinsi tutagawiwa, hapana. Lakini hao wenye kubaki wakiridhiana wao, hiyo hainakuwa haina matatizo yoyote.
Ndio. Sheikh, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Nimeelewa kabisa bila matatizo.
Amina, amina. Likileta tabu tena utawasiliana hata na mimi kwa njia yoyote ili niliweke upana vizuri.
Kweli. Sawa, nazidi kushukuru Sheikh, inshallah Mwenyezi Mungu akulipe kwa elimu yako. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, shukran Sheikh kwa ufafanuzi huyo. Kuna suala lingine linatoka kwa ndugu yetu Sheikh Abubakar kutoka maeneo ya Utah. Tafadhali Sheikh, line yako iko wazi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nafurahi Sheikh vile amenitambulisha, lakini kwa bahati nzuri ama mbaya bado mimi ni mwanafunzi bwana. Inshallah tapenda tu kuitwa mwanafunzi, bado sijafikia daraja ya Sheikh ala mwalimu. Sheikh, swali langu lilikuwa amin amin.
Mungu atutukuze.
Swali langu Sheikh lilikuwa jana nimefikiwa na mambo, yani nimesikia masala ya hii riba, na alikuwa swali lenyewe linakuja katika masala ya kuuziana hizi dhahabu. Sasa alikuwa nasema kuuza dhahabu huku kuna wengine ule mwenye dhahabu anabaki na dhahabu yake, wewe mnaelewana bei, kama amekwambia hiyo dhahabu itakuwa 3,000, kwa hiyo unampelekea hizo pesa nusu nusu mpaka ikikamilika anakupa ile dhahabu yako unaenda nayo. Na alikuwa nyingi zamani alikuwa watu akichukua ile dhahabu akilipa nusu nusu, nafikiri mashaka akasema kuchukulika dhahabu kabla hujalipa itakuwa haiwezekani. Sasa na sasa hii pia alikuwa imesemekana. Sasa sijui kama uko na ufafanuzi yoyote, yani waweza nifafanulia na nikaelewa zaidi swala hili inshallah. Shukran, jazakallah khair.
Allahumma amin. Kununua dhahabu imekatwa 3,000. Bwana, nainunua dhahabu, naanza kukulipa pesa ili nimalize. Kunakuwa kitu ambacho kinaingia kwenye mkataba wa makubaliano ya muda gani nitalipa hii dhahabu nimalize, ule muda ambao uko mmekubaliana nao ndo utachukuliwa jukumu kama umekwisha nunua dhahabu. Bwana, hii dhahabu ni 3,000. Haya, mimi naanza kulipa 1,000 ndio, lakini kuna muda muayyan maalum ndani ya mwezi mzima utakuwa umenilipa 3,000 zienee, lakini mwezi mzima ukiisha kutakuwa makubaliano mengine, sio ile 3,000. Ima mimi nikurudishie pesa yako au wewe uwahi kumaliza uchukue mzigo wako. Ni kuwa ule muda utapokuwa umezidi, tuna hiari ya kugeuza makubaliano na kuchukua jukumu la wewe kuniongeza pesa, aidha wewe kuchukua pesa zako. Kwa mfumo kama huyo, inakuwa ni vizuri sana kuziwia tusende kuingia kwenye sheria ya kuhombeshana. Ile sheria ya kuhombeshana, kwa sababu dhahabu ni kitu kinapanda kinateremka, kinapanda kinateremka, kikichukua muda mrefu kinaweza kutuingiza katika hukumu nyingine. Ndio maana pawe mkataba maalum wa lile deni ambalo tumepeana ili tusiingie kwenye hasara. Wallahu aalam.
Sheikh, afwan kidogo. Sasa alikuwa wanasema uwezekano, yani kama kutakuwa na muda maalum, lakini kama kutakuwa hakuna muda maalum, Sababu kulingana na hali huku mahali tuko, yani mambo mtu anaenda na bahati bahati mara nyingi. Sasa anasema yule mwenye kuuza mwenyewe yuko sawa na hilo jambo, yani anakwambia wewe utaniletea pesa muda yote ule utamaliza pesa, wewe utachukua dhahabu yako. Sasa hilo ndio lilikuwa kidogo inanisumbua, yani vipi masala hayo katika
Maana hapo kuna radhi. Hapo kuna radhi hapo. Hapo kuna makubaliano, hapo kumeisha ingia makubaliano ya mkataba. Bwana, hii dhahabu sasa ni ya kwako. Mimi hivi hakuna kudaiana tena, sio milki yangu, mimi nakuwekea tu. Hii dhahabu ni ya kwako, sio milki yangu, mimi naisha kuuzia. Lakini sharti tu nimalizie pesa. Kimalizia pesa, hii dhahabu inakuwa ya kwako. Ni makubaliano haya, yanakuwa hayana kiziwizi. Maanake wakati tu utanihakikishia kuwa hii dhahabu bwana unainunua kwangu, mimi nafika naikuwekea pembeni, inakuwa milki yako. Hata ukifariki ghafla, mimi nitadai mali, sidai dhahabu, nitadai pesa. Na mimi nikifariki utadai dhahabu. Hapa palikuwa amana yangu bwana, nilikuwa bado tu nina pesa za huyu bwana nimalize, lakini nichukue kitu changu.
Okay. Shukran, jazakallah khair, nimefurahi kwa jibu lako la fasaha. Mwenyezi Mungu akujaze khair na akuzidishie ilmu, tunufaike sote inshallah.
Amina Sheikh wangu.
Ustadh.
Amina sote Sheikh, amina.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Alaikum salam.
Asante Sheikh kwa kujibu swala hilo. Nimepokea maswali mawili hapa. Naona yote yanahusu mambo ya udhu. Swali la kwanza linauliza mtu anapotawadha, tunajua sunna kwamba ni kutawadha ni mara mbili mbili, mara tatu mara tatu. Je, ukitawadha ukazidisha mara tano sita, kama kwenye mkono umeweka maji mara tatu, mara nne, mara tano hadi mara 10, na kwenye miguu vile vile, kila kiungo kufanya zaidi ya mara tatu, hiyo huchukuliwa vipi katika udhu? Unakuwa udhu wako umekamilika ama haujakamilika? Na suala la pili linasema, wakati huyo mtu anatawadha, umefikia kwenye kuosha miguu yako, lakini kwenye kuweza kuingiza vidole katika kwenye miguu, kwenye vidole vya miguu, kuhakikisha kwamba maji yameingia katikati ya vidole vya miguu. Je, udhu wako unakuwa umekamilika ama vipi? Umeifahamu masuala hayo Sheikh?
Ni kweli. Swala la kwanza limesema kuongeza idadi, umetawadha macho, uso ukazidisha mara tatu.
Naam.
Wajibu katika kutawadha ni mara moja mara moja, na ni kuosha uso, mikono miwili, kupakusa kichwa na miguu miwili, mara moja mara moja ndo wajibu. Alafu sunna akaongeza Mtume akaweka tatu. Hizo tatu zenyewe aliweka Mtume, alafu ikaja karahia, inachukiza kuongeza zaidi ya tatu. Haiharibu udhu, lakini inachukiza. Kwa hivyo kitu ambacho kinachukiza si vizuri Muislamu kuking'ang'ania. Labda itikadi yenyewe imemuonesha kama ndo ucha Mungu. Pengine ni ile mifano wanasema Mungu aliweka swala dhuhuri rakaa 4, lakini mimi nasikia imani imepanda nataka kuzifanya 12. Hapana, utakuwa umezidisha kitu ambacho hakiko katika nidhamu ya dini. Ishia mara tatu, usiongeze zaidi ya mara tatu. Walioweka mara tatu hawakutaka waongezwe. Kwa hivyo usiharibu yale maji, utakuwa umeweka katika waharibifu, umefanya israfu ya maji ile, na ile maji ambayo utakuwa umefanya israfu, wala tusrifu inna Allaha la yuhibbul musrifin. Anasema Allah usiharibu, usifanye gaspiaji, israfu, Mungu hawapendi wenye kufanya israfu. Alafu ili swala la kutawadha, alafu vidole haugusishi katika vidole vya miguu. Ukiwa ndani ya swala maji hayakuenea mle mwa vile vidole, swala inakuwa bado haijakamilika. Ni kama vile mtu huko unaswali alafu ndani ya swala ukaona mkono au kuutawaza ukaenea, usiendelee unaswali juu swala haijaruhusika, lazima uache uende usafishe ule mkono uenee fasi yake. Kwa hivyo la yukbalu swalata illa bituhur, swala haiwezi kukubaliwa ila udhu uwe umeenea. Juu shartu swala, katika masharti ya swala ni atahara, kueneza udhu uenee. Ndio maana Mtume akatuwekea tahadhari tuingize vidole ndani ya vidole ili kuhakikisha yale maji yameingia mle, tusije kuchukuliwa na jukumu la kuto kupokelewa swala yetu.
Shukran Sheikh, shukran kwa kuweka uwazi masuala hayo mawili. Nategemea ndugu muulizaji ameweza kufahamu.